بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. نستمر في دروسنا من كتاب أيسر الشروح على حية أبي داود. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Aisar Shuruh ala Haiyati Abi Daud, sharh zilizofanywa wepesi katika haia ya Abi Daud. Na tumesema mwanzo haia kwa sababu anaishia na ha mwisho wa hizi beiti zake aliyotunga kama mashairi, na kwa hiyo tunasoma hizi na sharhi yake ambayo imeshareheshwa. Anasema katika beiti yake ya 15 ya 15, waqul inna khaira nnasi ba'da Muhammad, nasema usiogusiwa na chochote, sema khaira nnasi ba'da Muhammad, mbora wa watu baada ya Muhammadi, wazirahu, mawaziri wake wawili, qadaman thumma Uthman arjah, yani wa zamani wa mwanzo wale, anakusudia Umar, Abubakar na Umar. Hao ndio mawaziri wake wawili wa mwanzo. Thumma Uthman, kisha Uthman arjah, yani arjah yeye amepasi zaidi kuliko Ali. Waqul inna khaira nnasi, nasema usina wasiwasi, hakika khaira ya watu baada Muhammadin, baada Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wazirahu, mawaziri wake wawili ambao ni qadaman wa qadiman, wa zamani sana, ay mundhu qadimin min awaili da'watihi, yani tokea mwanzo zamani na mwanzo kabisa wa ulingano wake Mtume swalla sallam. Hawa ni mawaziri wake, alikuwa nao wawili, naye ni Abubakar Siddiq radhiallahu anhu wa Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Kwa hiyo anasema hawa waziri wake wawili tangu zamani, thumma Uthman, kisha baada ya hawa wawili akaja Uthman, ndo akawa namba tatu, arjah, ambaye arjah maana yake min Ali, maana yake amepasi yeye kuwa amiri kuliko Ali na akachukua nafasi ya tatu, mwisho wa nne ndo akaja Ali. Anasema sharhi yake, anasema ajtamaat al-umma, umekusanyika umma, ummati al-islamia, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala fadli Abi Bakar thumma Umar, juu ya fadhila za Abu Bakar kisha Umar, illa rafidha, isipokuwa hawa mawarafidh, rawafidh mashia, rawafidha hawa, isipokuwa hawa rawafidha hawa a'da'u sahaba, hawa ni maadui wa masahabu, wal haqi, na maadui wa haqi, almakiruna bilislami wa ahlihi, ni wenye kuufanyia vitimbi Uislamu na watu wa Uislamu, watu wake Waislamu, yani Waislamu wenyewe. Hawa marawafidh wao wanawafanya vitimbwi. Wa hadha tafdhil, na huu ubora huu khasilun mundhu zamani nubuwa, umepatikana tokea wakati wa utume, yani tokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa fil Bukhari, basi katika Sahihi al-Bukhari raqam 3655 3655 an Ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, Allah mwenye radhi na baba yake Umar ibn al-Khattab, qala, amesema kunna nukhayyiru baina an-nasi fi zamani nabii, tulikuwa sisi tunawachagua baadhi ya watu toka zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Fanukhayyiru Aba Bakar thumma Umar, basi tukamchagua Abu Bakar kuwa ndo namba moja, kisha Umar, thumma Uthman ibn Affan, kisha Uthman ibn Affan. Qala Sheikhul Islam, amesema Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala, Allah mrehemu. Wayuqirruna ay ahli sunna, na wanakiri, yani watu wa sunna wanakiri kimoja kwa moja wao, bima tawatara bihi an-naqlu, kwa zile habari ambazo zimekuwa nyingi, nakili zake zimekuwa nyingi, tawatara wake zimekuwa nyingi, riwaya zake nyingi zimekuja kutoa habari ile, basi wao wanazikubali habari zile. An amiri almu'minina, kutoka kwa amiri almu'minina Ali ibn Abi Talib wa ghairihi, na wengine, min anna khaira hadhihi al-umma, kwamba mbora wa umma huu baada nabiyiha, baada ya mtume wake umma huu, yani baada ya mtume wake huu umma wa Kiislamu, mbora wao ni Abu Bakar, Abu Bakar thumma Umar, kisha Umar. Wa Wayuthallithuna bi Uthman, na wanamfanya watatu, wanawafanya kuwa watatu pamoja na Uthman ibn Affan. Wayarbiuna, na wanafanya wanne bi Ali, kwa kumchanganya na Ali ibn Abi Talib, huyu anakuwa anakamata namba nne. Kama dallat alayhi al-athar, kama zilivyojulisha jambo hilo athari ambazo habari zimepokea kutoka masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ajmaa as-sahaba ala taqdimi Uthman fi al-bai'a, kama walivyomtanguliza masahaba juu ya kumtanguliza Uthman katika bai'a. Kitabu, angalia kitabu la Wasatiyya utakuta hiyo. Kwa hiyo Uthmani, yani masahaba walimtanguliza Uthmani zaidi ya Ali, kwa sababu Abubakar na Umar hawana upinzani isipokuwa kwa marawafidh ambao wao wanawakufurisha ni maadui zao wakubwa kabisa, lakini Ahlus Sunna wao hawana pingamizi kwa Uthmani. Hata wengine katika sio Ahlus Sunna ambao wapo katika ubado wa Uislamu sio katika marawafidh wanakubali kwamba Abubakar kashika namba moja na Umar namba mbili, lakini Uthman na Ali kuna baadhi ya watu wameleta khilafu na wanasema katanguliza Ali ndo arjahu min katanguliza Uthman arjahu min Ali, kuliko Ali, na imepasa zaidi kuliko Ali. Ndo akasema hapa Sheikhul Islam anasema wa Amirul Mu'minin Ali wa ghayruhu min anna khaira hadhihi al-umma ba'da nabiyha Abu Bakar thumma Uthman thumma Umar wa yuthlithuna, na wanawafanya watatu bi Uthman, kwa kumtia Uthmani, wakasema watatu hawa, huyu ndio watatu wao watakuwa katika ubora. Wa yarbiuna, wanasema wanne katika ubora huu ubora bi Ali, wanamchanganya na Ali, kama dallat alayhi al-athar, kama zilivyojulisha jambo hilo athar. Wa kama ajma'a as-sahaba ala taqdimi Uthman fi al-bay'a, na kama walivyokubaliana masahaba katika kumtanguliza Uthman katika bai'a, yani baada ya kufa Abubakar akafa na Umar, akaja sasa nani awe khalifa? Masahaba wakambai wa awal Uthman kuliko Ali. Kwa hiyo Ali akachukua namba tatu katika ukhalifa. Insha Allah hii ya pili ipo katika lini yake ya 14 ya 16, beti yake ya 16 kuja kusoma katika darsa inayofuata biidhnillah tabaraka taala, na kuja kuangalia na hii mawaziri wake aliwasema kule mwanzo. Hadha sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.